Kuna kesi na kuna laana,
There is case and there is curse.
ni vitu kwa Kiingereza vinafuatana.
In English, they got like a follow one another.
Maana ya kesi, maana yake ni hukumu baadaye, na hukumu huwa tafsiri yake ni laana.
The meaning of case, it means is judgment later. And judgment, the meaning of it is curse.
Unapoona Adamu na Eva analaaniwa,
When you see Adam and Eve was cursed, it was a mistake that they did.
ni kosa wamefanya, wamekula tunda ambalo Mungu alisema wasile.
They ate of a fruit which God said you should not eat.
Na nataka nikwambie, maisha ya binadamu yoyote, atake asitake, familia yoyote kama haina madhabahu ya Mungu inayoikontrol hiyo familia, basi kuna madhabahu ya shetani,
And I want to tell you, the life of any human being, whether they like it or they don't, any family, if it doesn't have the altar of God that controls that family, now there is the altar of Satan, even if they don't know it.
hata kama hawajui. Na unaweza kuwa mtu wa Mungu, lakini inayo control maisha yako ni madhabahu ya giza, kwa kutokujua kwako na kutokuelewa cha kufanya.
And you might be a person of God, but what controls your life is the altar of darkness, by you not knowing and not understanding what to do.
Kuna wale watu wa giza waliojipambanua kwenye giza,
There are those people of darkness who they have set themselves in darkness.
wanaoenda kwa waganga, wale wameishajiamulia kwamba maisha yangu yatakuwa chini ya kuongozwa na madhabahu za shetani.
They went to witches. They've already decided on themselves that my life will be under leadership of the altars of Satan.
Ndio maana wanaelekezwa cha kufanya.
That's why they are instructed what to do.
Lakini kuna wale ambao madhabahu za giza zina control maisha yako bila we kujua,
But there are those who, the altars of darkness, they control your life without you knowing,
kwa kukuonea.
by just oppressing you.
Leo nataka uelewe, kesi yoyote ambayo inaendesha maisha yako kupitia madhabahu za giza, leo inaanguka na kufutwa kabisa.
Today, I want you to understand any case which drives your life through altars of darkness, today will fail and will be erased completely.
Madhabahu yoyote inayosimamia wewe usifanikiwe, inayosimamia wewe usiende mbali, kwa sababu kuna kitu kilifanyika ili maisha yako yafanikishe wengine, leo hiyo kesi imekwisha katika jina la Yesu.
Any altar that stands for you not to prosper, that stands for you not to move far, because there is something that was done for your life to prosper others. Today, that case is finished in the name of Jesus Christ.
Kila mwanadamu atake asitake, yoyote mwenye mwili, mwanadamu hawezi kuendesha maisha
Every human, whether they want it or they don't, whoever with the flesh, a human being, they cannot run their lives in this world without having power from a certain altar.
duniani hapa bila kuwa na nguvu kutoka kwenye madhabahu fulani. Japo hao watu wa giza madhabahu zao zinapowasaidia ni fake power, wanajuta baadaye,
Although these people of darkness, their altars, when they help them, they are fake powers. They are regretting later.
hawafurahii maisha yao,
They are not rejoicing over their lives.
wanakuwa na utajiri au mafanikio fake.
They have prosperity of the riches, but they are fake.
Lakini watu wa madhabahu ya Mungu, ukifanikiwa ni mafanikio original, ukiinuka umeinuka original, ukipanda umepanda original, ukipata nafasi au cheo ni original.
But the people of the altars of God, when you prosper, they are original prosperity. When you arise, you arise originally. When you climb, you climb original. When you have a position or you have a title, is original. Woo.
Ukichimba madini,
If you go for mining, somebody who uses serpents and witchcraft, they'll get mining.
mtu anayetumia nyoka na uchawi akapata madini, yale madini ni utajiri feki, maana kuna mahali atakwama.
Those mining are rich fake. For there's a place that they will start.
Lakini mtu wa Mungu akijua siri hii na akapata, ni original.
But any person of God, if they know this secret and get, it's original.
Ndio maana wale watu wa giza akifanikiwa kuna masharti lazima aendelee kuyafanya.
That's why the people of darkness, if they succeed, their condition, they must continue to do them.
Akikosea tu anaporomoka saa hiyo hiyo.
If they do anything wrong, they go down at that moment.